PURA kwa kirefu chake ni Petroleum Upstream Regulatory Authority au mmiliki wa mkondo wa juu wa mdhibiti wa mkondo wa juu wa petroli. Kwa PURA ilianzishwa chini ya sheria ya petroli ya mwaka 2015. Jukumu kubwa ilikiwa ni kusimamia shughuli zote zinazohusiana na shughuli za na mambo ya mkondo wa juu wa petroli. Tunaposema mkondo wa juu wa petroli, namaanisha ni kuanzia kwenye utafutaji, uendelezaji mpaka kwenye uzalishaji wa mafuta au gesi. Yaani ile katika hatua ya awali ya kutafuta na mkipata gesi na kuichimba nafika na izalishwa, hapo ndio inapoishia mkondo wa juu. Leo tuko hapa kwenye maonyesho ya 5 ya mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa maana kwamba sisi ni miongoni mwa wadau wakubwa katika uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, kwa hiyo ya local content. Mojawapo ya jukumu kubwa PURA alilopewa katika sheria ya petroli kama nilivyoeleza awali, mbali na usimamizi, ni kuhakikisha au kuhamasisha ushiriki wa wazawa katika shughuli za mkondo wa juu wa petroli, pa local content participation. Mojawapo ya jukumu letu kubwa ni hilo, ni kuwaelezea Watanzania fursa zinazokuwepo katika shughuli za mikondo ya juu ya petroli. Kwa miaka ya nyuma hizo fursa nyingi zilikuwa zinachukuliwa na makampuni, na watu wa nje. Kwa mfano ukiangalia vibarua mpaka wafanya usafi walikuwa wanatoka kwenye kule melini, labda meli inapokuwa inachimba visima, ulikuwa unakuta mpaka watu wa usafi wanatoka ni nje ya nchi, walinzi, makampuni ya ulinzi walikuwa wanatoka ni nje ya nchi, wapishi walikuwa wanatoka ni nje ya nchi. Lakini sasa hivi kwa mfano hizo huduma nilizosema zote zinatoka ndani ya nchi. Na sheria imekuwa wazi kabisa. Kwa mfano hizi huduma ambazo ni sio za kitaalamu, zinahitaji utaalamu fulani, yani kwa mfano unskilled labor au na semi skilled labor, zote 100% lazima achukue ndani. Sheria imezuia, hawezi akaenda kuchukua nje ya nchi. Kwa hiyo kupitia PURA tumeweza kuhamasisha sasa hivi sehemu kubwa hizo huduma na nilizo kwa mfano hizo nilizoelezea zinachukuliwa kwa wazawa. Na kwa hiyo hii ni fursa mojawapo, mbali na shughuli za uenezi, kwa sababu PURA ni taasisi mpya haifahamiki sana, mbali na kufanya uenezi wa PURA, lakini pia ni kuwaelezea wazawa fursa zinazokuwepo. Kwa mfano mwaka huu, sasa hivi serikali iko kwenye majadiliano na wadau wa uchakataji wa gesi kwa kimiminika LNG project, ambayo tunatarajia itakuja kuwa ni project kubwa zaidi ya bilioni za Kimarekani 30 zitawekezwa kwa ajili ya kuendeleza hiyo gesi iweze kwenda sokoni. Fursa zitakazoambatana na hiyo, ukiangalia ni uwekezaji mkubwa sana, bilioni 30 zaidi ya bajeti ya miaka miwili ya serikali. Fursa zitakazoambatana na hiyo project zitakuwa ni nyingi. Kwa hiyo tutakuwa tunawaandaa watu kisaikolojia, haijaanza bado, ndio tuko kwenye majadiliano. Lakini bado na hivyo kuna project ndogo ndogo zinakuwa zinaendelea. Kwa mfano sisi kama PURA kwa kila mwaka huwa tunapitisha budget ya yale makampuni yanayofanya shughuli za wanaotekeleza shughuli za mkondo wa juu, huwa tunapitisha budget yao. Sasa kwenye zile budget na work program tuna extract zile fursa zilizomo. Ni kwamba ni kazi gani zinafanyika kwa mwaka huu, tunazi extract na zile fursa zinazoambatana na hiyo huwa tunaweka kwenye website. Sasa hapa kwa mfano tulivyokuwepo hapa tunajaribu kushare na watu walikuwa hawajui hivyo vitu kama hata vinapatikana kwenye website za PURA. Lakini kwa hapa tunaweza kuambia bana, sisi tuna share fursa, mojawapo ya forum tunayotumia kushare fursa. Sisi tunachukua kwenye zile budget za mabwana tunaweka kwenye website. Ukiingia kwenye website ya PURA utaangalia ni fursa au ni project gani zinazofanyika kwa kila mwaka. Ikifika Disemba tuna approve budget, mwezi wa kwanza wa pili hapo tuna extract zile opportunity tunaweka kwenye website. Kwa hiyo imekuwa kwangu mimi nimesema imekuwa ni platform nzuri ya watu kuweza kujua kuchangamkia hizo fursa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.